Magari haya yamekuja wakati muafaka kabisa, kwa sababu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumejipanga katika kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulioko mbele yetu si muda mrefu kutoka siku ya leo unafanyika na unakamilika katika hali ya utulivu, usalama na amani. Na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki tumejipanga kuwahudumia wananchi hasa wanaotumia barabara, kuhakikisha kwamba wanasafiri, wanafika kule walikolenga kwenda wakiwa salama pia. Kama mnavyojua, sasa hivi tunakwenda katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Tunao wajibu wa kudhibiti kabisa yale matukio ya makosa hatarishi yanayosababisha ajali ili wananchi waweze kufika mwisho wa mwaka salama. Kwa hiyo vitendea kazi hivi ambavyo tumevipata vimekuja muda muafaka kabisa. Ndio maana nasema tunawapongeza sana viongozi wetu hawa kama ambavyo nimetaja. Magari haya yatakwenda kutumika kwa ajili ya kudhibiti ajali za barabarani. Kuna magari mawili hapa, hizi pickup tayari zina maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kwenda kutumika katika kudhibiti makosa kwenye barabara kubwa, highway patrol. Yatakwenda kufanya kazi za highway patrol kwa upande wa usalama barabarani. Sasa nipende kutoa onyo kali kabisa kwa madereva ambao wamekuwa wakivunja sheria za usalama barabarani na kukimbia wakidhani askari hawana uwezo wa kuwafikia. Sasa hivi mmeona kabisa hii gari tumeambiwa speed inakwenda zaidi ya kilomita 200. Kwa hiyo sioni gari lolote barabarani, sioni dereva yoyote wa kufanya kosa lolote la uvunjifu wa sheria za usalama barabarani na asiweze kukamatwa na askari. Wakae chonjo na kimsingi wabadilishe mienendo na tabia zao za kuvunja sheria za usalama barabarani, kwa sababu sasa hivi uwezo wa kuwafikia umekuwa ni mkubwa mno. Magari haya yatakuwa kule. Kwa hiyo tutayapanga katika barabara zetu, yatakwenda kuongeza nguvu kwenye magari mengine ambayo yapo kule tayari. Gari lingine hili litatumika kwenye shughuli za kiutawala.